Kupigana vita na kila mtu, unaleta mpaka majina ya watoto wa wenyewe, eti address ya mtoto, address ya mama, address ya huyu, address ya huyu. Una akili timamu kweli? Sasa address ya mtu niitumie kitu gani yani? Inisaidie nini kwa ishu gani? Zaidi ya miaka 3 niko busy na mambo yangu. Leo hii ulete address, unataja watoto ambao hizi vita ni za watu wazima. Kwani uingize watoto? Kwanza ni inakuwaje eti mtoto na address na mama na address at the same time? Address inatakiwa kuwa ni moja, kwani hamfikiri? Eti kuna address ya mtoto, address ya mtoto huyu na address ya mama huyu. Una akili kweli? Address inatakiwa kuwa mtu mmoja. Eti mpaka address za shule. Si mko na kazi huku nje? Si mna kibarua? Mama Otisi, koma ukome kama ulivyokoma. Koma na ukomae. Sijatuma mtu aina yoyote anipiganie vita, na sina ugomvi na mtu wa aina yoyote, na sina chuki na mtu wa aina yoyote. Ningelikuwa na chuki, ningekuwa napigana vita kila kukicha, nikajipigania mwenyewe. Sasa basi, wewe na aliyekutuma mkijua kwamba huyu alinitusi, alinitukana, but siwezi mjibu, siwezi, kwa sababu pia yeye mwenyewe anataka hivyo, siwezi mjibu. Ikiwa yeye mwenyewe anasema Bosskhan, mimi ndo nimemleta hapa, nimefanya hivi, napata wapi nguvu ya kupigana mtu kama huyo? Si unamwacha aongee peke yake. Sasa ina maana hii kitu mmeileta imradi sasa ndo vita kuchangamke. My friend, hakuchangamki. Hakuna vita hapa. Vita it between watu wawili.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
But matusi yako kila kona ni tangu Disemba. Tunakimbilia February. Sijawahi mjibu mtu hata mmoja. Matusi yako kila kona, kila kona, kila kona. Sijawahi mjibu mtu wa aina yoyote yani. Ni kwa sababu watu wengi ambao ni marafiki zangu hapa kwa platform au ambao tuko nao hapa hawapendi matusi. Matusi hayalipi, matusi hayasaidii. Until mtu anapokuwa amenifika hapa ndo utaona mimi nakuja kumjibu. Na huwa mimi situkani mtu wa aina yoyote ambaye hajanichokoza. Ndivyo inavyokuwaga. Na ndio maana mambo yangu ambayo nayafanya yote hapa, niambie ni chai gani ambayo namwagaga wahusika wapo kwa platform comment section, wote wanakuwepo hapa. Sisi tulikunywa kwa mfano jana tulikunywa chai ya kina Big Daddy na walikuwa comment section hapa wakicheka wakienda zao. Mlishazoea mambo ya vita, mtu akimwaga chai matusi, vita, ngumi, mlete mambo ambayo hayapo. 2026 ni mwaka wa kufocus, ni mwaka wa kujipenda, mwaka wa kujiheshimu, mwaka wa kuheshimu wewe ni nani, umetoka wapi. Haijalishi nilikuwa naua watu, haijalishi nilikuwa nazika watu, haijalishi nilikuwa natusi watu. Exactly ishakuwa ni past yangu mimi kama mimi nimeshaizika. So uwe unamuona hapa ni mtu mwingine tofauti yani. So mambo ni mengi, mambo ni mengi. Nasikia nimetukanwa sana na huyo amefungua live, amenitusi sana kadri awezavyo, na watu wengi hujiuliza kwa nini Bosskhan huwa hamjibu. Nataka kutoa reason nikiendelea. Haya ni maisha. Nina uwezo wa kujibu kila mtu, lakini yeye siwezi. Kwa mtu mwenye akili ataelewa mimi namaanisha kitu gani. Kwa nini miaka zaidi ya 3 inaenda 3 years sijawahi mjibu chochote? Why leo ndo nijitokeze nianze kumjibu yani? Kwanza ni ukosefu wa adabu, ni ukosefu wa heshima. Ndicho mimi nachokiamini. Ikiwa yeye mwenyewe anasema mimi ndo nimemleta kwa hii platform, How come nipate muda sasa wa kuanza kubishana na yeye? Na wauliza tu. TikTok ya matusi imeshapita. Ni mambo ya kizamani, mambo ya kishamba. Sipo huko. Sijibu mtu wa aina yoyote. Leo ghafla bin vu napata maneno ya mwanamke mmoja anaitwa Mama Otis. Mama ambaye hajitambui, hajielewi. Ni mama ambaye ananichukia kufa. Ni mama ambaye nilikuwa nimemblock long time. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. From nowhere anakuja anatengeneza video eti muache kubully Bosskhan, msipoacha nitawaanika. Tangu lini? Nyinyi hamuoni kwamba huyu mama anajaribu kutrendi na amewaweza kwanza? Anajaribu kutrendi kupitia jina langu na jina la huyo. Sasa na huyo naye kwa kuwa amezoea kutukana, anaingia na nitusi mpaka basi. Mama, sikujibu. I'm sorry for that. Mimi sina chuki na mtu aina yoyote. Simchukii mtu, nimejust tu nimejifunza kutokana na makosa yangu na nimeji distance, that's it. Nimejiweka mbali na matatizo na mashida ambayo hayana maana. Kitu cha kwanza ni afya ya akili. Unakuja mtu una shout hapa, mwisho wa siku unapoteza damu na fenti, unakufa na acha watoto wakihangaika. Ya nini haya? Sasa wewe mama, mimi mwenyewe hakuna ananipigania vita hapa. No one. Na mimi ni mtu napigana watu milioni mtu mmoja alafu sijawahi kushindwa. Sasa wewe unatoa threat kwamba mkiachana Bosskhan kitaumana. Nilikutuma? Nilikutuma? Naongea na wewe wapi? Saa ngapi? Muda gani? Tangu lini? Thank you my darling. Thank you so much. God bless you. Mungu akuzidishie ulipotoka. Asante sana. Sijakutuma mimi na sikujui. Na watu ambao hawana akili from nowhere, nasikia mpaka huyo Mama Otis unaleta eti nitakuanika msipoacha kubully Bosskhan. Mimi nabuliwaga mimi? Who told you, Mama Otis? Nani anakuambia mimi nabuliwa? Tangu lini ukanionea huruma mimi? Tangu lini wewe ukaniona mimi huruma? Tangu lini nikatuma? Hata marafiki zangu wako hapa. Hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kwa live ya mtu yoyote kupanda kunizungumzia on my behalf. No one. Majirani, si mnanijua unyi wenyewe. No, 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 monster, monster. My brother. My brother, thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much. God bless you. Mungu akuzidishie. Thank you. Barikiwa sana. Shukrani. God bless you. So sijamtuma mtu wa aina yoyote. Sasa huyu mama unakuja mpaka unadragi watoto, yani watoto wa mwenzako. Simtetei kwa sababu si kila mtu anapambana hali yake. Maana umeleta maaddress. Wanasema eti wewe unadai kwamba umelipwa pesa uanike address ya mtu ambao mimi sielewi imetoka wapi na sijui chochote. Na watu kama mna akili timamu, nimeona hicho kimeseji. Ni mtu ambaye anamwambia anika hiyo hiyo kitu na utumie Bosskhan. Na mimi najiuliza, wewe kama wewe unaambiwa eti hiyo hiyo address iposti na utumie Bosskhan, uitumie Bosskhan as who? Hata wewe Mama Otis una akili timamu? Mbona huyo mtu asipeleke kwa Bosskhan moja kwa moja mpaka kapita kwako? Una platform gani kubwa? Sio kwa ubaya na sidharau mtu. Una platform gani kubwa ambayo itaposti hiyo kitu iende moja kwa moja kuliko mimi kuizungumzia?
Kuliko mimi mwenyewe kuizungumzia mwenyewe yani. Kama sio trap, wivu na chuki na roho mbaya mnajaribu kutengeneza hapa mpate vita ambayo mnaitaka. Guys, sipo kwenye vita na mtu wa aina yoyote. Sichukii mtu wa aina yoyote. Najua namna ya kujidistance. Nakaa mbali na matatizo basi. Hicho ni kitu ambacho nimejifunza. Kuheshimu watu. Kutopigana vita ambazo hazina maana. Kufocus. Usidharau usiyemjua, that's it. Huyu mama anakuja anaongea hivi hapa.
Ni saa 2:15.
Ndio hii.
Mimi ni mtu tu wa kupeana chai, sina ubaya. Nimeweza kupokea address ya Nyako, nimeweza kupokea address ya Robin, nimeweza kupokea address ya girlfriend ya Robin, nimeweza kupokea address ya kule hawa watoto wawili wanasoma, that is Sarah and Mikhail, na nimeweza kuambiwa ya kwamba nipeane
Haiko hapo Colin.
Thank you my king.
hivi vitu kwa Bosskhan.
Haya. Eti umeambiwa upeane na upeane kwa Bosskhan. Bosskhan ndani yako. Mimi na wewe tunanyonga Mama Otis, tunajuana wapi? Mimi nachojua mimi na wewe kwanza hatupendani. Ni mtu umekuwa excuse me, ulikuwa ukinitusi mara kwa mara na sijui alikuwa ni block ni nani. But nikasema kiujumla, kwa kuwa sina haja ya kupigana vita na kila mtu, unaleta mpaka majina ya watoto wa wenyewe. Eti address ya mtoto, address ya mama, address ya huyu, address ya huyu. Una akili timamu kweli? Sasa address ya mtu niitumie kitu gani yani? Inisaidie nini kwa issue gani? Zaidi ya miaka 3 niko busy na mambo yangu. Leo hii ulete address, unataja watoto ambao hizi vita ni za watu wazima. Kwani uingize watoto? Kwanza ni inakuwaje eti mtoto na address na mama na address at the same time? Address inatakiwa kuwa ni moja, kwani hamfikiri? Eti kuna address ya mtoto, address ya mtoto huyu na address ya mama huyu. Una akili kweli? Address inatakiwa kuwa mtu mmoja. Eti mpaka address za shule. Si mko na kazi huku nje? Si mna kibarua? Mama Otis, koma ukome kama ulivyokoma. Koma na ukomae. Sijatuma mtu aina yoyote anipiganie vita, na sina ugomvi na mtu wa aina yoyote, na sina chuki na mtu aina yoyote. Ningelikuwa na chuki, ningekuwa napigana vita kila kukicha, nikajipigania mwenyewe. Sasa basi, wewe na aliyekutuma mkijua kwamba huyu alinitusi, alinitukana, but siwezi mjibu, siwezi, kwa sababu pia yeye mwenyewe anataka hivyo, siwezi mjibu. Ikiwa yeye mwenyewe anasema Bosskhan mimi ndo nimemleta hapa, nimefanya hivi, napata wapi nguvu ya kupigana mtu kama huyo? Si unamwacha aongee peke yake. Sasa ina maana hii kitu mmeileta imradi sasa ndo vita kuchangamke. My friend, hakuchangamki. Hakuna vita hapa. Vita it between watu wawili. Mtu mmoja ndo akiileta mwingine akaizima, hakuna vita tena. Hakuna kitu kama hicho ambacho mnajaribu kutengeneza yani. Na watu wengine ambao mnasema Bosskhan amemlipa, mimi. Yaani mimi kipenzi cha watu nichukue pesa yangu mwenyewe. Nishindwe kuongeza mafuta. Watoto ndio wao shule zimeanza. Nichukue pesa nimlipe mtu eti aposti nani? Nonsense. Una akili kweli? Yaani niingie kwa mfuko wangu mimi nihesabu dola, shilingi. Niinue pesa wa eti chukua, fanya kazi 1 2 3. Mimi kazi ambayo nina uwezo wa kuifanya peke yangu mimi, nina mdomo, nina family hapa. Why nifanye hivyo kwa faida gani? So mipango yenu muendelee kuplani plani nyingine ambayo mtani involve humu ndani yani. Alafu mambo ya ukabila pia yameshapitwa na muda.
Kitu kidogo kimetokea kwa sababu unamchukia mtu, mnaanza kitu Kenya for Kenya, Kenya for Kenya. Sisi wote ni binadamu, we are Africans as long as we speak one language na tunaelewana. Hapa hakuna kitu kama hicho. Na ukiangalia wengi wanaleta hiyo ni watu ambao mna chuki, wivu na roho mbaya. Hivi tu majirani nikiwauliza hii issue nahusika wapi? Ikiwa mtu ataleta kitu kama hicho nahusika wapi? Imagine mpaka kuna blogger TikTok Chronicle nimemwomba ruhusa kwa sababu amenitumia vitu vipa, naanza na hii hapa. Huyo ni Mama Otis anachati na TikTok Chronicle. TikTok Chronicle ameenda kwa sababu anatafuta chai ile ya posti. Ni ukweli, anamuuliza ni ukweli. Mimi sijui kinachoendelea. Ni ukweli Bosskhan amekutuma kwa sababu inasemekana eti kwa huyu mwingine. Sitaki kuna watu sitaki kuwataja majina. Kuna watu sitaki kuwataja majina. Hamuioni? Si inaonekana mimi naisoma vizuri hapa au hamuioni? Inaonekana. Mama Otisi ni huyo tunaona. Thank you. Ni Mama Otisi anaongea na TikTok Chronicle. TikTok Chronicle ameenda kumuuliza ni ukweli Bosskhan ndo amefanya moja mbili tatu. Mama Otisi aliruka kiesu Yesu akaongea mambo yote ambayo ameongea huko. Screenshot ya pili kaja ni hii hapa. Mama huyu ni Mama Otisi huyu. Hata ukitumia akili, huyo mtu anamwambia Mama Otis aposti na anitumie mimi. Sasa mimi nahusika vipi? We kitakuramba tea time, toka hapa. Nani alikuwa ni block? Anyway, utajua mwenyewe pia. Unaona? Sasa huyu anaambiwa aposti, si amesema amelipwa. Alafu at the same time anaambiwa eti ukipenda mpe Bosskhan. So it means huyo mtu anajua Bosskhan na huyo hawaelewani. Kwa hiyo Bosskhan akipata hiyo address atakuja ajipige kifua aanze vita. Vita from where? Vita ya nini? Sasa na kuwa involve vipi na mambo yenu ya kijingajinga, mambo ya kizamani, mambo ya kishamba kama haya? Huu ni ujinga. Mimi chai za namna hii nishatoka huko. Binadamu hubadilika, binadamu hufocus. Mi na focus right now. Ndo najiuliza vita where? Vita ambayo mnatafuta. Hata mchoki akaja akaendelea akatuma, nafikiri ndo sijui ndo hiyo hiyo. Nafikiri ndo zile zile. Huyo ni Mama Otis akichati na TikTok Chronic huyo. Then akanitumia nikaambia uko tayari nizipost? Na nikimsikia huyo TikTok Chronic naomba kutoa akiongea huko kwa Badedongo. Na sia kuna kauli mbili ametumia. Eti asubuhi amesema ametumwa na Bosskhan. Wapi? Saa ngapi? Mimi huwa sichati na watu kuepuka shari. Thank you, thank you so much my sister. Wewe nipeleke mtu Shakahola. Yeah. Nimekumute kwa sababu huwa si focus namna hiyo hapo. Thank you so much my sister. Nimekulipa saa ngapi? Hiyo pesa nishindwe kuitengeneza nende nikatoe meno ya ng'ombe niweke ya sungura. Nishindwe kuchukua hiyo pesa nende Taki. Wapunguze makende waeke ya mbuzi, nichukue pesa yangu nikupatie wewe. Wewe ambao umekuwa ukinitusi mara kwa mara. Anyway, umetafuta trend ambayo ulikuwa unaitafuta na umeipata.
Umeipata kwa njia ya kuchukua kichwa changu kuniingiza kwenye mdomo wako, like kama unanitetea. Eti msipoacha Bosskhan tutaenda nalo. Wewe azuhu tunanyonga mi na wewe. Msiponiacha nimemtuma mtu anitetee vita hapa kwa mtandao. Tangu lini? Since when? Nikatuma mtu anitetee vita? Na tangu lini blogger akawa ni mtu wa chai tena? Mimi najua blogger ni kutuanika ndo kazi yake. Blogger pia anataka kuwa mbokare. Haki inachekesha dunia na maneno. Hii mambo ni mazito. Sasa kidogo kidogo unakuja unasema eti oh, Bosskhan hahusiki. The ulivyoandika kwa hiyo nani hapo unasema Bosskhan hahusiki. So mimi najua mnachokifanya. Hii game naijua. Mnatafuta kitu chochote kile cha kuingiza jina langu mahali ili muanzishe vita mpya. My friend, hamunipati ngo. Hamunipati kwenye vita za kijinga za kudrag watoto, si family, si namna gani. Hamunipati ngo. Kila mtu apambane na hali yake hapa. Na usione mtu ananitukana huko nje, ananitusi matusi ya kila aina, simjibu kimoyomoyo wako ukajua mimi namchukia, na chuki na mtu hapa. Sina chuki na mtu wa aina yoyote. Sichagui, sibagui, atakayenizika simjui. Mimi nimejifunza tu kukaa pembeni. Hiyo tu. Kujidistance ndo nimejifunza. So na huyu alikupa hiyo address akikwambia nitumie Bosskhan, mimi sina kazi na hiyo address. Inisaidie nini? Niipeleke wapi? Iniingizie nini? Kwa faida gani? Imagine Bosskhan tena mtuma mtu aniongelee mimi. Mimi mwenyewe ni lawyer mtetezi wa wanyonge, lawyer by professional from Harvard University huko, mtajua wenyewe huko. Leo hii eti nimtume mtu aniongelee, anitetee. What the heck? Wivu itawasumbua huku nje. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Jirani, usibebe chuki ambayo si ya kwako. Vita na roho mbaya ambayo inatengenezwa juu yangu huku nje. Mimi sipo huko, na hiyo mitego ya kishetani yote naijua. Sipo huko na sina haja ya kuexplain haya yote. Naomba tuingie kwenye chai, nisogee mbele.
Mbosso hadindi. Yani
Wewe kumanina, sogea kiti cha mbele, shetani ashindwe. Na popote mlipo duniani. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Sema amen. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, masaa ni ya kwenda mbele, moto unazidi kuwaka, ni kubaya sana. Majirani, ghafla bin vu, baada ya kumwandama mwanamke huyo aitwaye Hannah Benta, aandamwa mpaka kwenye koo na kudai kwamba haya yote ambayo yamekufikia yasemekana kwamba yawezekana kwamba ni karma inakurudia. Majirani, ghafla bin vu, ndipo Hannah Benta aliporuka masufuria yenye nyama na akasema, this time around lazima nijidefend, lazima nikae mkao wa mbele nijue namna kunavyoenda. Bila kusahau, Hannah Benta amedai kwamba alikuwa amerogwa. Past yake yote ambayo ameifanya siyo yeye, si akili yake, bali ni wachawi walimroga. Tuweze kumsikiliza zaidi na kile ambacho kinazungumzwa kwa ground.
Nilikuwa nimewekewa, nilikuwa nimerogwa. Mamangu ni yeye alinikwamia na maombi. Mamangu aliniombea, akaniombea, akaniombea, akaniombea. He, kama si maombi sijui ningekuwa wapi.
Uliwekewa mchele, niliwekewa mchele. Acheni niwaambie, hey, hiyo nao niliwekewa mchele.
Mchele wa wapi? Usini muongo naye huyo.
Hiyo niliwekewa mchele. Guy, yani acha nikwambie guys. Ushaipatana na video yako unashangaa kama ni wewe. Siwadanganyi. Guy, ushaipatana na video zako uko like, ah, hii ni AI. Ushawahi?
Usini muongo huyo.
Eh? Uko like hii ni AI. Wallahi nilikuwa mzikaji.
Natakuwa tatu.
Hey.
Alirogwa na
Hakuna mmoja wenu hapa angejitolea niombee.
Si tulikuombea sana ukatushindwa wewe.
Hakuna mtu angejitolea ati ananiweke kwa maombi.
Nani?
Eh?
We are trying.
Na kufungwa. Hakuna mtu angejitolea niweke kwa maombi yake. Hata sema Mungu acha niombee na Benta. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Amen.
Na yeye kaa na Benta kwa mikononi mwako Mungu Baba. Ule msichana alikuwa amerogwa.
Umerogwa na nani?
Siku huku nataka advice. Basi sasa siku nataka advice cause nilikuwa nimerogwa. Unajua na ukirogwa huwezi chukua advice. Ngoja nione kama naona Nyakwara.
Ndipo mwanamke huyo adai kwamba amekuwa amerogwa, kwa hiyo chochote ambacho watakitumia kama pasti yake na kwa ubaya, yeye hahusiki na chochote, bali ni marogo kutoka kwa wanaume ambao aliwahi kuwa nao. Mambo ni mengi, kuna zidi kuwaka moto, kuna zidi kuchangamka. Pale ambapo Mwiti mpasuka macho ajieleza zaidi pale ilipoonekana kwamba Queen Baby, hata we ambao umevaa baji yangu kweli na focus unakuja kunandikia ujinga, nikikublock unasema mimi nawaonea. Nipo kwenye mambo mengine, nikitusiwa si ndo vizuri? Kutusiwa ndo baraka sometimes. Kuna mtu anatusiwa bila kuwa na heri. Mtu wa mwenye matunda si ndo unapigwa mawe? Unatakaje wewe? Paka mjane, hauna hata akili. Nikiwa block mnaanza kuwa maheta huzu kunje, mnaandika kwa mauchungu. Hapo hapo mpasuka macho ameingia pia katikati na kudai kwamba juzi kati alipokuwa anafanya tua ya kumtetea mwanamke mmoja au dada mmoja aitwa Dada Samiri ambaye amepata kibarua cha kuanika wanawake na uchi zao. Mwiti aingilia katikati na kudai kwamba yeye pia hampendi huyo Samiri, ni vile alikuwa anamtetea asiweze kublokiwa. Mwiti pia funguka zaidi na anachambua kuhusu wanawake wengi ambao wanamfuata Samiri, ni kitu gani zaidi wanakuwa wamekiona kwenye maisha ya Samiri, huku akiendelea kuwatusi watu.
So guys, women are so guys, mimi nashangaa wanawake nini mnatakanga nini? I swear. So what I mean, guys, I on God, guy, I do not see anything attractive about Samir. On God. Oh, guys, if I was a woman, nothing. There is nothing, hata there is nothing that can arouse me. Yani kichwa inakaa trapezium, mtu ana shrub, anaongea ni kama hata by the way wanakuhurumianga Samir. Samir, wewe omba Mungu ulifika US. Hakuna wewe ungeipata mwanamke au ungewahi pata bibi walai.
Hiyo
Ndio kichwa yako trapezium. Na venye unaongea ongea kama wazimu. Kwa hiyo life yako unaongea kama umefunga macho hivi. Unaongea kama umefunga macho ni kama uko na wazimu, umerukwa na akili Samir.
Ala.
Yeah. Guy, hata kama ni inches, kuna wanaume wako na sura mzuri na inches mzuri.
Ala.
Ai, mimi hata nashangaa. Samir wanakuhurumia. They pity you, wanakuhurumia walai bro. Aki walai. Wewe kama si do ninakusaidianga by the way.
Wow.
Haungewahi teka demu wote walai. Na hiyo sura yako. Hiyo sura yako unakaa kama nini? Kama ile Walking Dead. Unajua ile movie ya ile tule tubunyama tu Walking Dead. Haungewahi attract mtu yoyote. Sikudanganyi.
Hate the Walking Dead.
Yeah, hata uko na bahati uliacha mbegu. Uko na bahati hata pesa ilifanya ukapata ukaacha mbegu. The way you are mistreating these women. Eh?
The video guys.
Mambo ni mengi, mpasuka macho pale ambapo anamwambia Samiri kichwa kama trapeze na akimwambia kwamba ana macho kama mfukunyuku. Na hapo hapo mpasuka macho ameendelea kusema kwamba una bahati umeacha mbegu Nairobi, lakini hapo hakuna mwanamke ambaye angeliweza kukupenda. Vita kubwa yaingilia pale ambapo Kadama baada ya kupigwa butua aingilia kuwakanyaga mwanamke aitwaye Sandra na huyo mwingine aitwaye Amanda na kudai kwamba maisha ambayo Sandra anaishi kwa mtandao ni tofauti na yeye ndo amekuwa akimpa pesa na vitu vingine. Kadama ana mengi sana ya kuzungumza.
Amanda anatombwa tombwa kama kuku. Sasa anatombwa hivyo. Sasa mimi nilikuwa nampea €200 kwa street.
Peace. Thank you.
Namtengeneza makucha na ametombwa huko. Ai.
Posting globe. Your body.
So mnataka nifunguke? Amanda ni mtu anatombwa mpaka namkombolea. Anatoroka mzungu wake, ameachwa kwa mzungu. Sasa hii ameama. Ako kwa container.
Queen of the South, mamo.
Sio Amanda anatombwa tombwa kama kuku.
Mambo ni mengi jamani, masaa ni machache majirani, tuendelee tukiendaga kwa sababu yajayo yanafurahisha. Mwanamke mmoja huyo aitwaye Mashiri pale ambapo alipokimbia haraka sana kama ndege mwokota nyota na akapatana mwanamke wa Kiganda anayeishi majuu na kuanza kumtongoza na kumpa mapenzi. Yasemekana kwamba Mashiri jana usiku alilala akiota kwamba lazima kieleweke, lazima kaende kaende, na akadai kwamba mapenzi yake na Lola lazima kuweze kueleweka. Majirani, nasemekana kwamba huyo aitwaye Bashiri akiweza kumkamata Lola, unaambia atamtafuna kiujumla kama biskuti ambayo haina Blue Band. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Mashiri mwenyewe. Woto woto walete.
Nakwambia msichana, nikipali nitakushikia pata mea nyasi. Nitakukula.
Nani, mimi ama huyu mwingine?
Wewe nitakukula.
But I don't want to be eaten, I want to be loved. Mimi sitaki.
Hapana, tulikuwa tunaongea Kiswahili na wewe. Nasema wewe utanikula.
Kidogo.
Kidogo.
Hey, mimi sitaki kidogo, nataka kubwa kubwa.
Mm?
Hebu sema kunikula kama chakula.
Thank you, thank you, thank you so much.
Sema Kiswahili ya kusema chakula.
Asa watunge.
God bless you.
Na kuuliza
Nikikupata baby. Alafu nikikupata mi nilikuwa nataka wait, wait, my feelings are
Ila don't listen to what your mothers are saying. Go and sleep. Eh? Chakula.
Hata mkula.
mimi sitaki chakula.
Nataka
Majirani ni kubaya, tuhakikishe wanakulana hadi wapelekwe Telegram, huku tukiendelea kutoa macho tukinyonga na visusu vyao. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Aidha, tukiendelea vita kubwa ingilia pale ambapo sasa yasemekana kwamba Sabrina aamkia kituo cha polisi na kwenda kushtaki mwanamke ambaye alimwanika na sehemu zake za siri, ukipenda mwite Gilo Gilongo, ambapo aliunganika na bwanake aitwaye Samiri aka Dada Samiri. Kuna mengi ambayo yanaibuka. Kuna video ambayo ina trend kwa sasa ambayo ilisababisha mambo yote. Tuweze kupata taarifa zaidi.
Shida imekuwa juu tulisameheana na mwanamke mwenzangu. Kuna shida? Ilikuwa nafaa nichukie mtu mpaka tuuane ama? Ile inafanya anashinda akini discuss.
Nashangaa. Hii ndio reason kumbe.
Alafu tena imagine na kuna kama mwanamke kamekaa hapo kando. Yaani mwanamke uko tu live, wanawake wenzako wanaongelelewa, unaona uko na kuma special sana. Mwanaume anaongelea maex zake, na uko hapo.
Acheni niwaambie.
Na pete ya ex. Umevaa pete ya ex kwa kidole. Mwanaume anaongelelea mwanamke mwenzako na uko tu hapo.
Aha.
Anaongelelea matiti. Na unajua kabisa wewe pia uko na matiti mbaya zimelala. Hebu muangalie matiti zao na muende muangalie zake za huyo. Na kwa hapo anacheka, imagine.
Na mimi ananiongelea kama nini? Kama nani? Huyu mwanaume anakuanga na mdomo sana. Mbona akiwa Kenya aongeangi? Akitoa mkundu Kenya akipeleka huko majuu ndio anaenda kuongea.
Ah, sasa
Mbona hizi sura mbaya, yeye ndio kuna sura nzuri sasa. Mwenye wanasema watu ni sura mbaya. Mapua ndio hiyo ni kama aliyewekwa sijui alichomwa na chuma moto ile ya Wamasai. Lakini nini maana huyu mwanaume ananiongelea mimi? Mbona ananiongelelea? Unajua ndio najiuliza mbona ananiongelelea? Guys, mshira nimeingia live kumdiscuss.
Haujawahi.
Kusima ameonyesha kusimpi yote mshaisimama, ameonyesha messages zozote. Hakuna Kenya ameonyesha. Sijawahi na siwezi. Nisimpie kitu niliwacha mimi mwenyewe. I choose my peace. Na heshima zangu bana. Mimi nakaa na mwanaume ananiheshimu. Siwezi kaa na mwanaume anatusi wanawake live eti tuko hapo na tunacheka cheka. Mkibona yokuri musacho huyu. Nimtakie nini? Si mnajua simtaki.
Baada ya hapo mambo ni mengi kama kawaida, kama dawa. Majirani msijali popote, kwa sababu yasemekana taarifa ambazo zimenifikia, watu wametumwa na kuambiwa eti naitwa Muislamu kama mimi Muhammad Ali Suleimani, majina niliopewa na wazazi wangu. Yasemekana kwamba wametumwa watu waje waandike naitwa Peter Sylvester Kalosi, majina ya kizungu kia Brazilia, tunayakubali yote ni ya kwetu. Tuambie kinachoendelea kingine. Makofi tukiendaga, andikeni popote. Yeyote aliyewatuma waambie ni ukweli na ni uhakika na hatujapinga, alete jipya, huku tukiendelea na taarifa zifuatavyo. Woto woto, kama upo tafadhali tupeleke kwenye mudi. Asante sana DJ Woto Woto kwa kunipa burudani na kuambia mimi kuniangusha itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu nawajua kuanzia kwenye visogo, kwenye mavuzi mpaka kwenye kucha. Makofi tafadhali. Baada ya mwanamke wa Samiri kueleza shida ilipoanzia, mambo mengi yaingilia kati, vita yaingilia kati na mambo yakawa ni mengi. Tunaomba tukimbie moja kwa moja kwa mwanaume mmoja aitwaye Collins Wakolo, na pale ambapo alikuwa na mengi ya kuzungumzia kuhusu Gilondo na bwanake Samiri. Collins, mike ni kwako tafadhali.
Big Daddy, mimi nakusupport mpaka wao wanawake wote wapewe ugonjwa. Fu. Sawa, namuona umeingia hapa. Na kusupport mpaka wapewe ugonjwa wewe wote. Because like what the fuck, pesa inafanya nini kwako? Pesa. Pesa inafanya nini kwako Big Daddy?
Kwa nini shida?
Na kusupport mpaka wote waue. Hakuna kitu kingine.
Peshi.
Sasa hizo ni zika gani? Mtu anatoka Germany na venye ni mrembo.
Si nyegi au?
And of all the people anaenda kwa Big Daddy.
Tapuru guys, nimepata kadi.
Mama, kwani Big Daddy uko na dawa gani? Hiyo dawa nigawie bwana, nigawie. Imagine guys, imagine. Big Daddy dinya wote mpaka watoto wao. Dinya mpaka watoto wao, hakuna kitu kingine. Because wamejileta. Si unajua huna pesa kumtumia, amejileta peke yake.
Si ni nyege, amekuja si mpenzi wake au?
Dinya, dinya kabisa, wamejileta. Haya. Nilikuwa naongelea nini? What was I saying before Big Daddy came here? Huh? Wewe unataka kusaidia watu kazi, mama yako ako na leso moja imeandikwa shida ni mingi kwa kijiji. Leso moja imeraruka imechora map ya Afrika guo. Ende pea mama yako kazi huko, takataka ya mtu. Ha? Kazi gani unataka kupea mtu hapa? Wewe unaona mimi ni mtu anataka kazi?
Wewe ulisikia wapi?
Guo. Mimi ni mtu anataka kazi.
Ana hasira.
Kazi unataka kupeana hapa?
Ana hasira sana.
Kwa hiyo enda roll kwa kiwanja nijikute. Nijikute. Nijikute ati na roll kwa sewage ati ndio ni gift. Nijikute, nitajiua. Hizo njia siwezi fanya. Kama Mungu mwenye anatupatia hewa.
Mungu mwenye anatupatia hewa, hewa anatupea bila masharti.
Ala.
Maana kan bila nataka niroll kwa sewage. We, mimi sijabeba dogo hivyo bana. Wacheni kufe na maskini. Kama Mungu anatupea hewa ya bure na atupee masharti ya ende uguse choo, enda sijui roll kwa sewage, enda roll kwa kokoto, kimbia sijui kama mwende wazimu.
IQ, thank you so much, IQ. God bless you.
Mungu anatupea bure. Wewe unataka kuroll wapi?
Appreciate you, my dear.
Anyway, Captain Samir, wewe ni TikToker, wewe ni bwana ya mtu, wewe ni content creator ama nini?
Thank you so much. God bless you.
What is wrong with Captain Samir?
Apple, thank you for the roses.
Ha?
Mm-hmm.
Si mtu akiolewa ama akioa, si anasettle kwa ndoa. Who discusses his exes while in marriage?
Hapo, hapo, hapo.
Ha? Ama Captain Samir ni bipolar?
Ah,
Nani ana discussing exes wake akiwa kwa na anyway, huyu ndiye anaitwa nani? Juba chi Unyari, sijui Juba ni Kanyari. Juba sijui Juba ni Kunyari. We unabeba ufala. We Juba ni Chanyari, unabeba ufala.
akili.
Fanya haraka haraka utafute visa uende wache ujamaa kwa US.
Ala,
Gillette, ya Jilo. Unabeba ufala. Imagine you are married to a man who still discusses his exes.
hiyo no ni tatizo.
Kuna beta alikuwa tamu. Paris alikuwa amenilipia mboro. Sabrina alikuwa amenilamba vizuri. Imagine.
Moto unazidi kuwaka, mambo ni mengi. Colin Wakolo kichwa basi ana mengi ya kuzidi kutujuza zaidi.
Anyway, Captain Samir, wewe ni TikToker, wewe ni bwana ya mtu, wewe ni content creator ama nini? What is wrong with Captain Samir?
Ongea yote.
Juba chi Unyari, sijui Juba ni Kanyari. Juba sijui Juba ni Kunyari. We unabeba ufala. Imagine you are married to a man who still discusses his exes. Kuna beta alikuwa tamu. Paris alikuwa amenilipia mboro. Sabrina alikuwa amenilamba vizuri.
Aki dunia ina maneno.
Imagine.
Wajaluo.
Imagine marriage to a man who still discusses his exes every time he opens his mouth. Alafu anaongeanga hivi. Mtamu, bwana Beta alikuwa mtamu. Alikuwa mtamu sana. But that's one of my exes that I respect a lot. I respect a lot is Nasi. Nasi is one of the exes that I hate most. Shindwa. Mtu aliroga huyu jamaa. It means he still have his exes.
Eh.
A married man who still, nilipost video jana usiku, right?
Samia jamaa kuona nampenda that's that's
Simuone video. Nilisema nini? A married man who still loves his exes.
ataendelea.
A married man who still talks about his exes has not moved on.
Yeah, true.
Full stop. A married man who still talks about his exes has not moved on.
That's true.
As simple as it is. Because like what I said, lakini guys, I'm sorry.
Yeah.
That guy is around 30 something years old or 29, 30.
Yeah, but ni mdogo.
As in, now it is time to give that girl the love. If she married the girl of his life,
Ah.
if she married that lady wholeheartedly, man, this is the time to pamper that lady with love, with gift, with what.
Ah.
I'm a quick day, kuna mimba already.
A focus na ndoa.
Those ones are the things we expect.
That's true.
But it is now anti-clockwise. Captain Samir anashinda TikTok kuliko vile anashinda bibi yake.
Yeah.
What like what a shit.
Mm.
Hizo ni nini? The same day they got married is the same day waliingia TikTok. The same evening, hata hawajapumzika, wametoka kwa kanisa kureceive na pastor.
Yeah.
The same evening he was on TikTok live 4 a.m.
Mm-hmm.
in the morning. I saw Pepe. Pepe, you know that that wedding was successful.
Mm-hmm.
So Pepe, me, you know, people have to talk. I'm like, what is this one? Well, Sabrina, Sabrina, wewe ni mjinga.
Mm.
Wewe ni mjinga wa mwisho. Wewe umeolewa, kuna mimba, bado unapanda TikTok live kwa kina anapenda kwanza kudiscuss Samir. Akitoa kuma yako na kuja kulia kwa kamera. Wewe ni mjinga wa mwisho.
Sikia alichokoza we na hujui kitu.
Takataka ya mwanamke. Takataka ya mwanamke.
Ah.
Wewe umeolewa, uko kwa ndoa, uko na mimba, uko karibu kuzaa. Unapanda live kudiscuss ex wako.
Ala.
Akitoa kuma yako unakuja kulilia watu wana TikTok hapa. Ha?
Hii dunia ina
Nini? Kiswahili nasema nini? Kiswahili nasemanga aje?
eh.
Mchimbia kaburi uingie na watu wa nini? Sijui kuna kitu.
Ah.
Something. Ulichimba kaburi yako.
Kaburi tena.
Because wewe Samira Sabrina uko na mimba. Usha move on, uko na bwana mwingine, uko na mtu mwingine. What was the essence of kupanda juu?
Kwa anapenda kuanza kudiscuss Captain Samir.
Na kupanda
What was the essence of that? Si ulirusha mawe kwa police station peke yako?
alikohostiwa bwana.
Kuji nini? Anyway.
Mambo ni mengi pale ambapo kichwa basi alipoingilia katikati na kutoa mambo kama yalivyo. Majirani, moto unazidi kuwaka, mambo ni mengi pale ambapo Diana Rose aka Okello aingilia kati na kudai kwamba anajiandaa kufanya maziko upya. Baada ya babake Maggie kufariki dunia na kuzikwa, Diana Rose amejitokeza na kudai kwamba anaandaa kutoa posta. Hiyo posta mpya itakuwa ni ya kufufua babake Maggie na kumchangia pesa tena upya na kumzika upya. Mambo ni mengi TikTok, staajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Chukua mike Diana Rose.
The only time I will stop is when Maggie Thatcher will bring me evidence that I took money kwa maiti ya babake. Asipoleta evidence tunaenda nalo mpaka ile siku nitakufa.
Hapo piganeni.
Nimewambia mpaka atakuja hapa alete evidence pali nilichukua pesa ama mtu yoyote alimpatia pesa na jina na maiti ya babake, sitawacha. Tutafanya mpaka mazishi hapa kwa TikTok, kila kitu ya babake ya fresh, ndio nimchangie, nimpatie pesa ili awache kutembea kwa platforms na jina yangu, na nitaweka mpaka matangazo ya kifo ya babake ya fresh kwa gazeti.
Kanyaga. Fresh.
Niko na picha za babake na kila kitu alinipatia.
Muone.
You cannot come on a platform and play with somebody else's name. You think that person does not have a family? That person does not have children? That person does not have a job? Does not have a life? You are the one that has a job. You are the one that has a life to protect. Ati wewe ndio uko na maisha. Wewe ndio uko na sanctity. Wewe ndio uko sijui na mental health to protect. You think when you are coming to make a statement like that upon another individual, that person does not have their mental health to protect?
Ako nayo.
Huyu mwanamke mwenye mimi peke yangu ndio nilimfunika kama kila mtu alikuwa amemtema. Everybody.
Eh?
Kila mtu kwa platform alimkataa. Kwa sababu she has a history.
Alimtapika. Hey.
Ako na history.
Yeah.
Alianza pale magazetini, alitoka kule na maneno.
Ehe.
Alikuwa pale kwa Jacqueline, alirudi akamtusi na maneno eti amemwibia pesa.
Na wewe.
Akaenda pale Diaspora Movement, alienda pale na maneno, akatoka pale ametusi yeye, akaenda pale akatongozana na wanaume pale.
Ala.
Akaenda kudakia bwana ya mwanamke mwenzake eti wanafanya three way calls. Ati papadi papadi papadi. Bila heshima, woman with no boundaries, lacks ethics. Historia yake iko hapa, amekuja Team Bipolar, alienda Google Nation, akatoka kule na kiondo na entitlement.
Ah?
Ati anakuja kuchamba mwenzake hapa ati kwa sababu alikataa kukutana naye kwa hoteli Serena. Because you think people have a right to meet you. Nobody has a right to meet you.
Eh?
No one has the right to meet with you. People can choose to say they want to meet you and they can cancel. It's their time, it's their resources.
Hiyo naona.
They can choose not to meet you. This woman has had a clear history on this platform. And I supported her when everybody else had abandoned her. It is my friend Redemption that sent her 10,000.
Na yeye.
And I removed 5,000 to give her on the day when her aliua babake. Hapo kwa bench hapo nyuma.
Wait, wait. Aliua babake. Mimi ndo nimesikia vibaya. Alimuua vipi? Mambo ni mazito.
Nikamfunikia mpaka hiyo siri ya babake.
Ala, wewe. Yaani ulifunika hiyo siri Diana, hapana, wait. Hemu, hapana, rudisha nyuma.
No one has the right to meet with you. People can choose to say they want to meet you and they can cancel. It's their time, it's their resources. They can choose not to meet you. This woman has had a clear history on this platform. And I supported her when everybody else had abandoned her.
Ndio.
It is my friend Redemption that sent her 10,000 and I removed 5,000 to give her on the day when her aliua babake.
Ameua.
Hapo kwa bench hapo nyuma. Nikamfunikia mpaka hiyo siri ya babake. Babake Watemo.
Eh?
And then this same woman has the
Wait. Ngoja. Haya mambo ni mazito bwana. Nilikuwa sijasikiza vizuri.
Yaani babake Magi aliokufa juzi tukamzika. Magi ndo aliua babake. Eti na Diana ndo amesema hivyo. Na amesema kwamba eti Diana alijua akamfichia siri. Sasa ina maana wote wapelekwe jela. Ni Diana ni Magi wote ni wauaji. Kwa nini ugundue muuaji ameua na ukakaa kimya? Hapana, nyinyi wote ni wahalifu, nyote ni wauaji, mwende jela. Serikali ichukue mkondo wake. This is too much.
Audacity.
Hey.
Eti anaenda kuanza kuleta a smear campaign
Najua ni uongo. Hakuna akija mtu gani ataua mtoto, mtoto ataua mzazi wake na nyinyi bwana, hakuna.
about me because I refused to give her access to money that we collect in Team Bipolar.
Okay.
Ati anasema eti mimi nilikuwa controlling. Yes, people's money, people's resources. After you decided and tried kufanya mboka na mimi na Cindy Sese, unanidanganya eti umeona mpaka open wound yake, ati unataka nifanye mchango. Kwani mimi ni mjinga?
Sasa alikuwa anaumwa kansa.
Nilikataa.
Alikuwa anaumwa kansa.
And that is how we removed you from having access to any money from Team Bipolar. Ati unasema ati ulikuwa sycophant. You are only a sycophant mpaka ile time yenye ulikuwa unataka mchango. Sycophants ilisha vile ulipata mchango ama?
Ah.
Ala?
Hey. Ah, mambo ni mazito.
Umesahau? Wewe umesahau ati wewe. Kwani sycophants yako iliisha ile time yenye sasa ulikuwa umeshapata mchango?
Ala.
Ndio ukafunguka macho. Mbona hukukosa kukua nini? Alafu ukaanza kuleta vurugu. Mara oh unanipigia simu Makena. Oh, mara sijui nani. You are following small young women that you
Mambo ni mengi, masaa ni machache, wauane mpaka wazikane, kwa sababu siku zote kaburi tumeumbiwa sisi binadamu, lakini mlipofikia ni pabaya. Maggie Thatcher pia chukua mic.
Anunulie TV na nini? Dada anunulie TV na nini?
TV.
Hala? Umelipa wakopi wote wenye umeomba $300 wenye unapiganga ukiwa Walmart na you have an emergency card imekwama. Umewalipa?
Eh?
Umewalipa ndio kuja ununulie TV.
Ah.
Ati umejigaragaza hapa ati unakuja kuandika Meru Pretty na story ya Big Daddy. Wewe mwenyewe si ungekuja hapa ujiandike. Wewe mwenyewe umeenda kuripoti Meru Pretty. Umeenda kuripoti Meru Pretty.
Eh?
Mbona uletei watu ya evidence yenye umeenda kuripoti nayo Meru Pretty? Mbona unaleta tu yenye Meru Pretty ameenda kuripoti nayo Big Daddy? Now you want that people waanze hapa waanze kutroll Meru Pretty kwa hii platform. Hizo vitu unaleta hapa hata zimechelewa na zimepitwa na wakati. Hizo vitu hata tuko nazo.
Ndio.
Tuko nazo. Hiyo screenshot anaweka ati Meru Pretty alienda kuripoti Big Daddy. Yes. Meru Pretty went reported Big Daddy. Ile time Big Daddy alikuwa anaambia watu hapa kwa hii platform that ile time Meru Pretty alikuwa Big Daddy alikuwa anaambia watu kwa hii platform ati nani? Ati ako na kinembe ya Meru Pretty. Meru Pretty akakasirika.
Marafiki ni wabaya.
Because Big Daddy alikuwa ameanza kuzunguka huku akiambia watu ati mnajua mimi niko na kinembe ya Meru Pretty. How would you feel if somebody says ako na kinembe yako?
Itakuwa live.
How would you feel?
Haki vinembe wewe.
Meru Pretty akakasirika. Sasa wewe enda utuletee ile yenye ulikuwa umeenda
Stop calling me, I'm busy.
Pretty kazini. Na hata tunashindanga unalialia hapa kwa hii platform. Oh, Meru Pretty reported me. Oh, Meru Pretty mitoto za mtoto among the people that went to report me at my workplace. Leta yako yenye uliendaga kuripoti Meru Pretty. Leta yako tuione. Don't forget to bring yours.
Eh?
Mimi came here akasema ako na kinembe ya Meru Pretty.
Ni kama naumia yeye.
When he clearly knew he had no kinembe ya Meru Pretty.
Yeye.
Why shouldn't Meru Pretty report?
Sauti yake kweli.
Why shouldn't Meru Pretty report?
Maggie, Maggie, can I say Maggie,
You want to make it as a big deal? Naweza waweke hiyo screenshot hapa. Utakaa hapa tunataka ku blackmail watu. Unataka ku blackmail nani wewe?
Atapasuka hii.
Maggie, can I say something kwa sababu niko job.
Talk.
Eh.
Let me tell you some. Guys, saseni 500 people.
Eh.
Let me say something.
Kora.
Let me say something and very clear.
Uh-huh.
2026 sitaki kutajwa kwa ujinga ya wamama wazee wako na mafudhi.
Ah.
This is not 2025, 2024 or whatever. Naomba nisitajwe kwa ujinga.
Mafudhi.
Kama mulifanya, kama ulisema, kama mulinisengenya, mulisema ama mkusema, I don't give two shits of fucks. Now let me tell you something. If I report or don't report, I will do everything in my power to protect myself and my family. What
We, MP, toboa yote saa hii. Tuone atakublackmail na nini? Toboa.
Let me say something. I will do everything to protect me, myself, my family, and whatever, everything. Ukinikujia, nitakukujia. That's why we live in the United States of America, where there's law and order. And I don't regret, will never regret to protect me. Kwa hivyo there's nothing you guys can say inaweza nitingisha.
Yeah.
Thank you, very important. May God bless you. Na msinitaje kwa ujinga wenu. Thank you.
Yes, Meru Pretty. Mwambie yes, ulireport Big Daddy.
Baby Mike.
Yes, you reported Big Daddy.
Naomba mic, naomba ni mic. Me, I just want to say, Magitacha, Mtaratara, ni Diana, keep Meru Pretty's name out of your stupid shenanigans.
Mwambie.
We don't want that stupid. Piganeni. Wakati when she was fighting here, you are not there for her. So please, mtoeni katika midomo yenu. Period. Na Meru Pretty, fanya kenye unataka kufanya. Ukitaka kuripoti watu, yes, you can do it. But at the end of the day, wakutoe kwa ujinga wenu. Bas,
Unasikia
endeleeni na vita yenu na mumtoe Meru Pretty kwa hiyo vita yenu. Period. Baby, shuka tuende.
Thank you.
Shuka. Wasikutaje taje hapa. Piganeni pe.
Lakini baby shuka twende vipi na wewe? Si mlisharukana juzi, mtengeneze chini ya maji mrudiane. Meru Pretty alisema uchuzi, ukabaki katikati. Sasa sijui itakuwaje mambo yenu. Mambo yenu ni mazito. Anyway, tukiendaga majirani, TikTok kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Si ni evidence hii hapa.
Kwamba mimi siwezi kupata kiti cha mbele kwa platform yako. So you know what? Let me tell you.
No, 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 no.
Si hapa.
Nimesema mimi hata niombe sitaki kuingilia hizo vita vyenu. If ana problem na wewe, adili na wewe. Mimi sitaki kuingizwa kwa hizo issue. Kindly.
Na yeye mwenyewe umemwambia?
Sawa. Hiyo ni maoni yake. Yes, I told her. I don't want that. Kama ameamua kwenda kusikiza mambo ya Magi, wacha asikie.
Yeah, because I don't want that. Yeah.
But for me as include kabisa, na nimemwambia kabisa
Yeah, so ndio maana
Wewe Splash, habari yako? Invite is, inasemaje? Invite Splash to join the guest. How?
nilikuwa nimesema
if anataka asije kwangu, it's okay. Mimi sina issue na yeye, sina issue na wewe, but kama anataka akuwe na issue na mimi, well and good.
Ndio.
Mimi sitaki utoto, sitaki kuingizwa kwa vitu zenye zinusu. Please.
Because mi sijui umeingilia wapi.
La.
It didn't make sense to me. So I mean, kaona the reason why I blocked you is because I saw like ataona ni kama ni competition and ukweli she is more of your friend, unaona?
Ki? No, sitaki friend.
So sikutaka ikuwe kama competition.
No, sitaki friend mwenye hata nisikia. 'Cause anasema yeye
Oh.
mambo ya mtema mtema. Hii vita ilikuwa
Na najua wako wote sasa hivi. Taarifa ambayo ninayo haki ya wanawake hawa. Ndio naambia TikTok mtakufa na pressure. Nawaambia wako pamoja hivi. Hivi naongea na wewe Meru Pretty na Mwakio wako platform moja. Sasa ukiweka roho, ukiingiza vita na chuki kwenye mambo yao watu hawa, utaachwa kwenye mataa.
imuhusu. Nilimwambia kabisa wache wewe na Magi mpigane, haikuhusu. Sasa ameenda amekuwa brainwashed huko, sasa ameanza kutetea huko. Na mimi acha nikwambie singili. Na nimemwambia kabisa
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Tukiendelea, ukistaajabu ya Musa utayaona yapita kioi. Ni pale ambapo mwanadada mmoja aitwaye Nyakwar Janeko amesema kwamba hawezi kubeba mimba bila kuwa na baba karibu mwenye kuilea.
Watu wengi alivyoongea hivyo walistaajabu na maneno hayo, na pale ambapo pia alidai kwamba mtoto wake akilia lazima ajue kwamba ameshiba, lakini tofauti na hapo, hata akilia akitoa damu yeye hajali, kwa sababu yeye anajua analea vipi watoto wake. Mambo ni mengi TikTok, staajabu utajua ni wewe.
Hata mtoto akilia na amerudishwa michele, akawekewa sikonjo, akaongezwa na maziwa, huyu hata lia hadi kesho asubuhi, hata iniumi. Mimi kama inaniuma mtoto wako msick, hiyo hata nitaenda live. Ako msick hapo ndio inaweza nipea depression. Imagine sahii amekula michele plate mbili. Halafu arudi amwage kilio na si moto, kilio tu, ili niwache kenye ninafanya, nimpe simu yangu yenye nimenunua na pesa yangu, siwezi mpatia, angoje hadi apiga somersault. Mtoto anafaa aliye kama ni msick. Mtu ameswaga michele plate nishughulike naye aliye tu. Yes. Hata maybe akishakuwa mkubwa atarudi kwa baba yake, asahau niliteseka na yeye. Mbebe hapo mtu wa 6 years. He? Nyakwara babake amnunulie yake. Umaiona huo baba yake, umaiona huo baba yake.
Hey.
Nyumba yenye iko na chakula ndio mama anasindanga my man, my man. Nyumba yenye iko na chakula ndio mama anasindanga my man, my man. Utaita mtu my man, my man kama anakusaidia tu, sawa.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, pale ambapo Zakayo alipoamua kupigiwa simu na redio 47 na kumhoji kwa yale yote ambayo yanaendelea. Majirani, yaonekana kwamba Zakayo anapitia magumu. Zakayo bado hajahil kwa kile ambacho dada Samira na Gilongo walichomfanyia. Zakayo, chukua maiki utueleze, ukiwa Radio 7 47 uliongea mambo gani na kwa nini bado unaonekana unaumia? What is going on?
Maishani.
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Nayempigia simu msikizaji ni kijana mmoja ambaye mitandaoni anajiita Zakayo Comedy. He's a guy from Kisii County.
Ndiyo.
Yaani kijana anaupiga mwingi sana. Oya, situmtafute.
Zakayo shuka.
Sishuki.
Zakayo shuka.
Sishuki.
Zakayo shuka.
Sishuki. Zakayo.
Yes, haya.
Inakuwaje bro?
Fiti sana.
Sasa wewe ilikuwaje ukaamua kuzaliwa Januari?
Mipango ya Mungu hiyo.
Unajua ile shughuli ilifanyika wakati gani?
Unajua kuna mtu anazaliwa September, sasa unaanza kuhesabu aje, but mimi naanza mwaka Januari, naanza mwaka nayo.
Kwa mpigo tena zaidi. Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Tunapigia Mkenya simu. Anaeleza issue ambayo ishai kumtokea maishani ambayo mpaka leo hajawahi kuisahau. Just one incident ambayo huwezi kuisahau maishani. Yako ni gani?
Yangu si ya kitambo sana. Haijaenda sana sana. Unakaa na mtu kwa nyumba.
Naam.
Pili mia, usiku mwema nakupenda.
Ehe.
Pili mia, umeamkaje mpenzi?
Ehe.
Hivyo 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 hivyo.
Ehe.
Lakini
Yaani bibi ya Samiri huku hapa unakunywa chai ukiwa hapa. Unaona ningekuwa adui hapa, ningekupiga vita bati sinaga roho mbaya, ni vile tu mnaniingiza kwenye vita zenu wewe na bwanako. Unaona? Wewe mwenyewe una enjoy. Angalia namna umemwacha ex wako anataka kujiua. Ehe.
Kuna mtandao inaitwa TikTok.
Ehe.
Unaamka asubuhi, unasikia fununu kwamba kuna harusi imefanywa.
Ehe.
Hii ni harusi gani?
Ehe.
Harusi inafanywa chini ya masaa 2.
Ehe.
Hakuna notice. Hakuna chakula.
Ehe.
Hakuna hizo sijui nini watu nini, but wedding imefanywa. Kuna pastor. Lakini mtu ambaye anaenda
Comment section, don't abuse anyone tafadhali. Hizi vita si za kwetu, sisi ni wapenzi wasikilizaji. Matusi yanakuja pale ambapo Kikimramba ndo tunamuingiza chumvi. Kwa sasa don't abuse anyone. Tafadhali.
Kunuliwa ile wanaita aje ile Ile neti.
Veil.
Unapata ni mpenzi wako.
Hata sijasikia vizuri.
Okay, na
Kwamba kuna harusi imefanywa. Hii ni harusi gani? Harusi inafanywa chini ya masaa 2. Hakuna notice, hakuna chakula, hakuna hizo sijui nini watu nini, but wedding imefanywa, kuna pastor.
Pastor no.
Lakini mtu ambaye anaenda kufunuliwa ile wanaita aje ile Ile neti.
Veil.
Unapata ni mpenzi wako.
Hapa hapa hajamaliza, tutaendelea. Gilo, nikuambie kitu, mapenzi ni kipofu. Si unaona mambo yote ambayo unayapitia, uzuri uko hapa unanisikia. Hana Benta pia alikuwa anapitia hayo hayo. Sasa basi, jiandae. Huyu ambaye amekuoa ni mume wako, lakini haeleweki, haeleweki hata kidogo, anabadilika mara kwa mara. Si umeona ulipokuwa naye juzi, ulipoingia Facebook mbele yake, alivyokushautia kidogo kupiga birika ya meno, unakumbuka? Unakumbuka juzi ukiwa na yeye pale kwa live, dada yako mmoja akataa asalimiwe na Samiri. Unakumbuka alimwambia achukue remote aingize kwa kuma yake. Ogopa mwanaume ambaye ana matusi, ana matusi makubwa kiasi hicho mbele ya macho yako na bila kuogopa. Ogopa sana. Mwanaume mwingine atakuonea huruma au atakuonea aibu ya kutukana watu mbele yako, lakini yeye anafanya ukimtazama. Trust me, next haijulikani ni lini, saa ngapi na muda gani atakuja kukufanyia the same. Amini usiamini, we mpende hivyo hivyo, ni mume wako, hatujakataa, lakini kama mwanamke ukiona matusi na vita zinaanza ukiwa kwa platform, jifanye umeshuka. Shuka kwa platform, kaa chini, isionekane na wewe upo kwenye hiyo plan. Unajua chai yako inasubiriwa hapa nje, eni utajua mwenyewe.
Okay, ni wewe bwana harusi ama wewe haupo?
Mimi sasa si yuko.
Na jana alikuambia good night.
Usiku yake mumeambiana good night, but kuna ile kukorofishana kawaida tu ile kidogo.
Tunaielewa.
Ile ya kusolve nini nini nini. Lakini tumalize hiyo mambo, good night, tuongee kesho.
Unaamkia asubuhi.
Asubuhi yake sasa inafaa uweke ile wimbo ya umenipiga bonge la
surprise. Bro, akaolewa.
Na hiyo ni true story.
Bro, mwaka gani huo?
Hii mwaka hii.
Ah, hii mwaka
Tuko tarehe 19 bro.
Hii mwaka hii mwezi hata.
Bro, huyu jamaa huyu demu umekuwa naye muda gani?
For 9 months.
Hata we nawe 9 months mtoto wenyewe anataka kuolewa, wewe unamweka tu good night, good morning, good night, good morning.
Kwani wewe ni saa?
Bonge la surprise.
So kaka, hivi tunavyoongea Zakayo yuko single.
Yaani kuna two bedroom yenye iko vacant.
Nikuulize, unadhani ni kitu gani ulifanya ikamfanya huyu dem akupige tukio namna hiyo? Manake lazima ulimkosea mahali.
Hapana.
Anaenda kuolewa hata akuambii kama mmeachana.
Ndio anakuambia mbili.
We?
Kama hauna fedha
Tatizo hela.
Unaweza fanywa hiyo kitu yoyote.
Kumbe ni pesa.
Tatizo hela.
Pesa.
So sasa hii umeamua aje? Unataka kuoa ama utafute pesa ndio muone?
Gilo, Gilo ndo wewe, Gilo ndo wewe. Hapa kunaonekana kuna kaukweli.
Hapa kuna kaukweli, kwa sababu kama kweli ulimwacha Zakayo, mliacha kwa sababu ya pesa, na wewe na Sabrina mlikuwa marafiki sana Gilondo. Uzuri uko hapo unanisikiliza. Wewe na Sabrina mlikuwa ma best friend, mnanyoana mpaka mavuzi nasikia. Sabrina akiinua kinembe, wewe unamnyoa mavuzi, na wewe pia unainua kinembe, anakunyoa mavuzi. Mlikuwa best friend kama matako ya sungura, mlikuwa hamwachani. Lakini kwa nini sasa ulienda kula mboro ambao Sabrina amekula? Ni kwa sababu ulikuwa una admire maisha, ulikuwa una admire maisha ya nani? Ya Sabrina. That's why ulikuwa una admire maisha ya Sabrina na kina Anabenta, ukaona wewe ujiingiza. Yani ulikula mboro moja na rafiki yako. Ah, jirani, sio vizuri, sio poa. Marafiki hawachangii, hawachangii. Sasa ukiangalia hapa, huyu Zakayo anakuambia kwamba eti ulimwacha kisa yeye hana pesa. Nao hapo naweza nikaelewa. Gilondo, hapo naelewa. Lakini hizo pesa sasa utazila, lakini zitakuja kutoka puani. Ipo siku utatamani kwa nini umepata Samiri kwenye maisha yako kama mume wako. Niko hapa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.